Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Mwenezi kaka yangu binamu Ali Bananga, wageni wote na taasisi zote, marafiki wa CCM na vipenzi vya Rais Samia, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu tuliopo hapa, taasisi zote ambazo leo tumefika hapa tukiwa ni taasisi rafiki wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni vipenzi vya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amegusa kila sekta, kila eneo na kila Mtanzania katika nchi yetu, na ndiyo maana anaungwa mkono na kusapotiwa kwa 100%. Rais Samia oye! Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi binafsi kama mtetezi wa mama, leo tunataka tumbatize na tumpe jina jipya Rais Samia. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya mapinduzi makubwa ya kimaendeleo anayoyafanya. Sasa tunamuita Komando Samia. Komando Samia oye! Kwa nini tunasema Komando Samia? Kuna tofauti kubwa sana kati ya komando na kamanda. Kamanda ni yule ambaye anawaambia watu wake nendeni, alafu yeye anakaa nyuma. Lakini komando anasema twendeni, alafu yeye ndio anaongoza mbele. Mama Samia amedhihirisha hili. Tuna ushahidi katika filamu ya Tanzania The Royal Tour. Mama, dhamira kubwa ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuongeza pato la nchi yetu kupitia sekta ya utalii. Komando Samia akasema mimi mbele, nyie fateni nyuma, akaingia akarekodi filamu. Mama Samia oye! Na sasa ndugu zangu, kutoka idadi ya watalii 922,695 kwa mwaka, sasa imeongezeka mpaka watalii milioni 1.8 kwa mwaka. Mama Samia oye! Rais Samia ameifanya nchi yetu kupitia sekta ya utalii kuwa nchi namba 2 katika bara la Afrika kwa ongezeko la idadi ya watalii, na ni miongoni mwa mataifa 10 duniani yanayokuwa kwa kasi kwa ongezeko la utalii. Nani kama Samia? Ndugu zangu tulioko hapa, najua kulingana na mazingira ya hali ya hewa, lakini pia tuko jinsia tofauti tofauti. Mwanzoni tulikuwa na hofu sana namna ya kuendeleza vizazi vyetu kulingana na idadi ya vifo vilivyokuwa vikitokana na uzazi kuwa vifo zaidi ya 100,000 kwa mwaka, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan akatazama kwa makini katika sekta ya afya, akapambana kuweka hospitali na zahanati kila mahali, na sasa vifo vimepungua kutoka vifo 556 kwa mwaka mpaka vifo 104. Mama Samia oye! Zangu yapo mengi ya kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye komando wa nchi hii ambaye anatuongoza katika mapinduzi ya kimaendeleo. Mtetezi wa mama mitano tena. Asante.